Nasaha zile ambazo atatupa katika siku ya leo, kuna ombi nalipeleka kwake. Ombi hilo ni kwamba kuna wanafunzi ambao tulifanya nao maonyesho kwa mada mbalimbali, lakini pia kulikuwa na sehemu ya Qur'ani kwa maana ya musabaka, na wote kila mmoja alipata zawadi yake kwa mujibu wa nafasi yake aliyopata. Lakini kuna vijana watatu ambao wao ni mtu wa kwanza na wa pili na watatu katika walioshindana kwa kuhafidhi juzuu tatu. Kukawa na mapendekezo kwamba ili kuleta ushindani zaidi na hari kwa wanafunzi, basi iwe zawadi yao hawa hatukuwapa huko huko, bali wamekabidhiwa kupitia mkono wa mudiri. Kwa hiyo tulikuwa na ombi hilo kwamba vijana hawa tuwaite, lakini zawadi zao tuko nazo hapa, wakabidhiwe kupitia mkono wa mudiri, kisha ndipo mudiri atupe nasaha. Na ombi letu limepita. Hivyo basi tutawataja hawa vijana na watakuja haraka, wasiwe mbali, ili waweze kuchukua zawadi zao, na iwe ni sababu ya vijana hawa kwanza kudumu na hilo, kisha wenzao nao waweze kufanya bidii zaidi. Vijana wenyewe ni wa kwanza anaitwa Maliki Hashim. Maliki Hashim. Maliki Hashim, hebu aje haraka, wasogee hapa karibu. Kimbia, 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 kimbia. Huyu ni Maliki Hashim ambaye amekuwa ni wa kwanza katika mashindano haya ya juzuu tatu. Allah mbariki, Allah mpe fahamu zaidi, na wengine wengi ambao walioshiriki kadhalika. Kijana mwingine anaitwa Ahmad Salim Omari. Ahmad Salim Omari. Ahmad Salim Omari. Huyu ni wa pili katika washiriki wa juzuu tatu. Allah mbariki naye amuongezee fahamu na hifadhi yake, na wengine ambao walishiriki. Watatu ni Salim Shehe Salim. Salim Shehe Salim. Afanye bidii kidogo. Baada ya zoezi hili basi tuendelee na utulivu ili tuweze kupata zawadi kutoka kwa Sheikh. Zawadi hii tunapewa sisi sasa.